Sio na pia watu wanakufa. Tena usitaki nikakuchukia mimi kama jinsi unavyomchukia mjomba wako Agata.
Yaani nafikia wakati mimi nakufuru Mungu.
Mbona sikuelewi sasa?
Kanitukana mpaka mtu mzima nalia.
Hivi wewe una akili timamu kweli?
Mizimu ndio inaotaka, sio mimi.
Kuzaa ni maamuzi saa yoyote tu. Na piga tap tap.
Kwa sababu haiwezekani ndugu yangu, elimu Tanzania inashuka.
Vipi mmemuona?
Hapana Agata, usiseme hivyo. Kumbuka hata mamako anahangaika kukusomesha wewe. Hivi unadhani unavyofanya hivyo unamsusia nani? Wewe tuna darasani tukapige kitabu. Kumbuka mtihani kesho kutwa tu mwezi wa 10. Twende darasani.
Nawatakia mtihani mwema.
Haya, acha mimi niende darasani.
Agata.
Usifute.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, unafanya nini hapa wakati wenzako saizi wako darasani wanasoma?
Hapana mwalimu, kuna hesabu nilikuwa naifanya.
Hesabu ndo unafanya hapa huku machozi yanakutoka, unalia nini kwanza?
Mwalimu, mimi na matatizo.
Matatizo gani?
Tena matatizo makubwa sana.
Sawa, yapi?
Yaani nashindwa kujitambua mimi ni wa jinsia gani.
Jinsia? Mbona sikuelewi sasa?
Yaani nashindwa kujua mimi ni mwanaume au mimi ni mwanamke.
Una maana gani?
Hapa kijijini kwetu kuna mila na desturi. Mila hizo ndizo zitapoteza future yangu.
Kama zipi?
Huwa kuna mganga kila mwanzo wa mwaka lazima aoe. Na mimi nahitajika kuolewa.
Mungu wangu. Unahitajika kuolewa na mganga? Pole sana. Kwa hiyo ndo kinakufanya unalia?
Ndio mwalimu. Mwalimu, mimi kweli ni kuolewa.
Pole sana. Hayo kweli ni matatizo. Sasa ngoja, nenda darasani kwa sababu wenzako wana kipindi saizi. Nenda darasani, baadaye nitakutafuta ili tuongee vizuri. Sawa?
Mwalimu, naomba unisaidie. Mimi napenda sana kusoma.
Hamna neno. Ya wala usijali, uende darasani baadaye nitakutafuta tutaongea vizuri. Nitakusaidia wala usijali. Sawa?
Sawa.
Nenda darasani.
Sukari.
Unasemaje?
Sio unasemaje? Umerudi na mangapi?
Sijarudi na hata moja.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nimetembea sehemu zote za hapa kijijini unazozifahamu. Mpaka jiwe la kule Isingiwe sijui wapi niishafika, lakini sijafanikiwa kumpata Agata.
Kumbe kumtafuta ni porini tu.
Ha! Sasa nitaenda kumtafutia wapi?
Si ungeenda hata mjini mimi mradi apatikane mtoto wangu.
Taonekana mimi na akili kweli? Mtu apotelee kijijini, alafu mikurupu mjini kwenda kumtafuta. Hata watu wakiniuliza nitawajibuni.
Sasa nisikilize. Tena nisikilize kwa makini.
Nakusikiliza.
Ili familia endelee kuwa moja. Ili undugu wetu uendelee. Fanya ufanyavyo. Tembea kote, ninachotaka hapa mwanangu.
Ujue dada, hata mimi nakushangaa. Mimi mwenyewe ni jinsi gani inavyoniuma ndani ya moyo. Ni jinsi gani inavyonikereketa kwenye roho yangu. Kupoteza heshima ndani ya nyumba.
Heshima ipi hiyo?
Si Agata kuolewa na mganga.
Heshima kumpotosha mwanangu aache masomo. Heshima kumfanya mwanangu alale nisikojua mimi. Heshima kumfanya mwanangu ale nisichokijua mimi. Hiyo ndio heshima.
Ya, hiyo ndio heshima.
Ndio maana nimekwambia una akili wewe.
Hiyo ndio heshima. Hata mtu ukitembea mitaani kata kata mikogo yako ile inajua kabisa umeozesha mtoto wapi? Kwa mganga. Hiyo ndio heshima. Hiyo ndio heshima.
Tembea kote, zunguka pote. Utaenda kwa mguu, kwa baiskeli, kwa bajaji. Mimi sijui ninachotaka hapa mwanangu.
Na mimi nakwambia hivi, nitatembea sehemu zote, sawa? Nitazunguka sehemu zote ninazozifahamu mimi, sawa? Nihakikishe Agata amepatikana. Na akipatikana tu breki ya kwanza shwi kwa mganga.
Haolewi.
Ni mambo ya chelewa tu.
Haolewi nakwambia.
Hey, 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 hey.
Nani kama mwana?
Hapa panapigwa hodi, umesikia?
Mganga. Mimi naomba kama kuna kitu nimekukosea uniambie.
Hamna utamaduni wa kusalimia nyie?
Sio lazima.
Eh. Hey. Haya. Ukileta kisilani mimi ndio kiongozi wao.
Nauliza kama kuna kitu nimekukosea uniambie.
Hakuna.
Hivi wewe ukijiangalia umri wako na binti yangu mnaendana?
Tofauti.
Kumbe.
Kumbe ni sasa?
Kinachokufanya ng'ang'anie kumuoa binti yangu, mabinti wengine mtaani hujaona.
Sio mimi, mizimu hiyo.
Mizimu imefanyaje?
Ndio inaoniambia. Hivi nilikuwa nazungumza nayo.
Sasa sikia nikwambie. Achana na mwanangu, mwache asome. Kwani mabinti wengine hujawaona huko mtaani?
Unielewi? Sio mimi, mizimu ndio inataka nimuoe. Sasa ukikataa kama unamkatazia, ama mazao mtakuwa mpati, mtapata ukame. Mkipata mvua, mvua itakuwa nyingi. Kama unataka iwe hivyo, haya.
Acha tu tukose, kama ni mazao, kama ni maji tukose.
Wewe
Ila anasema achana na binti yangu, mwache asome.
Nikuulize swali.
Niulize.
Unajua kufuli?
Naijua.
Funguo?
Naijua.
Kufuli na funguo zinafanana?
Hazifanani.
Moja kubwa moja ndogo eh? Eh, ndio mimi na mwanao. Ndio mizimu ilivyochagua.
Nimeshakwambia achana na mwanangu, mwache asome.
Sasa mimi nasemaje kama wewe ushajua kufuli na funguo ziko tofauti na wewe unang'ang'ania? Haya, ondoka.
Wewe hujasoma?
Mimi nimesomea mizimu.
Sasa kama umesomea mizimu, mwache mwanangu asome shule kwa faida yake.
Atasoma, hata baba atakuja kusoma mizimu.
Eh, kaa na mizimu yako lakini achana na mwanangu. Tafuta wanawake wengine, acha mwanangu asome.
Mama, wewe unajua asili ya mizimu hujui? Unajua asili ya mizimu?
Sitaki kujua asili ya mizimu. Nimekuja na kitu kimoja. Tafuta mabinti wengine, acha mwanangu asome.
Mama, utapata matende ya mikononi.
Sawa tu.
Eh, basi. Kama umekubali hivyo nenda. Kama umekubali hivyo nenda. Nenda. Nenda mama, nenda. Tumekubali kupata matende ya mikononi?
Acha nipate.
Ah, nenda. Haya. Utaona. Hey. Huyu mama ana woga eh? Mmemuona huyu? Mizimu mmeona mizimu? Mizimu mmeona? Ah, watu wengine wakorofi kuliko mmemuona wewe mizimu eh? Na kuacheni nyinyi kazi yenu.
Hebu niende darasani.
Subiri kwanza kidogo shogangu. Jamani.
Vipi kwani?
Shogangu, yani mwenzio hapa nimekuja na bonge la gazeti.
Gazeti gani?
Ah, mwenzio nimepata bahati.
Bahati gani?
Bahati gani? Kuolewa na mganga.
Kuolewa na mganga?
Ndio.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Unashadidia kuolewa na mganga?
Ndio, mimi nina akili. Mimi ni mtu mzima na ninajitambua na ni lazima niolewe na mganga.
Wewe nikwambie kitu, una akili. Kumbuka kabisa hapa Agata hayupo hapa, katoroka kwa sababu hataki kuolewa na mganga. Leo hii wewe mwanafunzi wa kazi yako kushadadia uolewe na mganga. Una akili timamu kweli wewe?
Mambo ya Agata kukataa kuolewa na mganga mimi inahusiana na nini? Si yeye kakataa, hiyo bahati iliyomkuta yeye kaikataa, mimi imenikuta. Siwezi kuichezea.
Angalia wale wake wa waganga, unaona jinsi walivyo. Watoto afikiri mafungu ya viazi ndio unavyotaka kuwa wewe hivyo.
Sasa kwanza masuala ya mganga kuwa na vitoto mara wake watoto wapo kama fungu ya viazi, mimi nahusiana na nini?
Hazikutoshi wewe.
Mimi hapa ninachoangalia mapenzi. Upo?
Muone. Baadaye ufuate masomo na kazi ya kufuata kuolewa. Wewe mganga atakupa nini haswa?
Oh, atanipa nini kwanza nikiolewa na mganga? Hicho cha kwanza. Pili, watakuja wageni. Watakuja wageni kutibiwa hapa, watakuja na mikuku kibao. Kwanza mtoto nitakula kuku, nitatanuka, nitakuwa mtoto kweli. Ndio. Mwisho wa siku masomo tutakalia masomo kila siku, mwisho wa siku tunazeekea shule. Yaani nataka nijishaue katika kijiji chetu ili nionekane mimi Jenifa nataka kuolewa kweli.